Nitawasomea katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, ambapo tumeelezwa kwamba hapo mwanzo palikuwako neno, neno lilikuwa na Mungu na hilo neno lilikuwa na Mungu. Wasikia hayo? Kulikuwa na neno, neno ilikuwa na Mungu, ilikuwa na Mungu. Yaani kuna Mungu na kuna neno. Lakini tena hiyo neno ilifanya nini? Ilikuwa Mungu. Na huyu neno, hakuna kitu kiliumbwa pasi na huyu neno. Huyu neno amekuwa na Mungu Mwenyezi tangu mwanzo. Na huyu neno ikasemekana kwamba ndani ya huyu neno, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ule uzima ambao uko ndani ya huyu neno ndio uzima, na hiyo uzima ni nini? Ni nuru. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hivyo ninakuambia kabisa, kama umemwona huyu Yesu, haijalishi giza yoyote ambayo iko ndani ya mwili wako, haijalishi giza yoyote ambayo iko ndani ya roho yako, haijalishi giza kiasi gani kimekumeza, imesemekana hii nuru ambayo iko ndani ya huyu neno, yule ambaye amekufa ni neno aliyekuwa na Mungu tangu mwanzo. Nuru hii, nuru iliyo katika huyu mwana wa Mungu, giza haiwezi. Nisipate mtu amekuja akisema hapa, oh, nimefanya nini? Oh, nimefanya nini? Oh, nimefanya nini? Wadhani hiyo giza inashinda nuru? Siwezi, Yesu hawezi nikubali mimi kwa sababu nimefanya hivi. Oh, hawezi nikubali kwa sababu nimefanya hivi. Hiyo giza yaweza shinda nuru? Ile nuru ambayo iko katika huyu Yesu haishindwi na giza, inameza giza. Bali wote, huu ni mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yaani yule ambaye ameamini huyu Yesu Kristu, Yesu Kristu amempa uwezo wa kufanyika.